Mtazamaji, ni kwamba tokea kocha wa Young Africans Miguel Gamondi mwamba kutoka Argentina awasili Tanzania kuja kurithi mikoba iliyoachwa na Profesa Nasreddine Nabi, kocha ambaye alifundisha Young Africans kwa mafanikio makubwa. Sasa Gamondi amezungumza kwa mara ya kwanza na waandishi wa habari na moja kati ya vitu ambavyo amegusia ni kwamba anapata hofu kubwa kama kocha au anapata presha kubwa kama kocha kutokana na mafanikio ya Young Africans ambao waliyafikia kwa msimu uliopita. Kwa hiyo anaifundisha klabu hiyo akiwa anajua wazi kwamba anatakiwa kulipa deni la Nabi kwa sababu ni matarajio ya mashabiki wengi wa Young Africans kuona ikifanikiwa zaidi ya ilipoishia mwaka jana. Kwa hiyo anatambua wazi kwamba kipimo chake tayari kimeshawekwa na mtangulizi wake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima apambane kuhakikisha anakifikia na kukivuka kipimo kilichoachwa. Young Africans kwa msimu wa mwaka jana wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na kwa sababu hiyo ni kwamba msimu unaokuja wanakwenda kucheza Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima aweze kutimiza malengo ya Young Africans. Lakini vile vile ni kwamba Young Africans msimu uliopita waliweza kuchukua NBC Premier League taji, lakini vile vile Young Africans waliweza kuchukua FA kwa maana Azam Sports Federation Cup. Hawa Young Africans ndio waliomtoa mchezaji bora, mfungaji bora, vile vile golikipa bora. Kwa hiyo ana madeni mengi ambayo ameyaweka wazi kwamba lazima aweze kuyalipa ili basi wana Young Africans waweze kuwa na furaha kubwa zaidi na wafurahie juu ya uwepo wake. Kikubwa zaidi ni kusubiri msimu unaokuja tuone Gamondi Miguel kama atafanya jambo gani kama kocha wa Young Africans ambaye ndiye ambeba maono kwa hivi sasa.